Serikali imeweza kutoa ruzuku ya kiasi cha shilingi milioni 112.7 kwa ajili ambayo tumeshirikiana na Tigo. Tigo na wenyewe wametoa hela yao nyingine, lakini ruzuku ya serikali iliyotolewa kujenga mnara katika kijiji cha Katuka ni fedha za Kitanzania ruzuku ya kiasi cha shilingi milioni 112.
Pamoja na manufaa ambayo tutayapata katika wilaya yetu ya Kalambo ya kuboresha mawasiliano, pia katika kijiji hiki cha Katuka kitapata manufaa ya kupata shilingi milioni 3,600,000 kila mwaka, pesa ambazo zitasaidia kijiji katika matumizi madogo madogo. Tunawashukuru sana na tunawapongeza kwa kazi nzuri.
Tunaendelea kumshukuru sana sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuridhia fedha bilioni zije kwa ajili ya utekelezaji wa minara zaidi ya 35 ya mawasiliano katika mkoa wetu wa Rukwa, lakini pia kuongeza kiwango, yani ku-upgrade miradi kadhaa ya hizi nguzo hapa kwetu kutoka kwenye kurusha viwango vya chini lakini mpaka kwenda viwango vya juu 4 pamoja na 5. Sisi tunakushukuru sana, lakini bado tunahisi tunahitaji msaada wa kuongezewa nguvu ili tuweze kuwa na uhakika wa mawasiliano.
Tumekuja kukagua shughuli za mawasiliano hasa kwenye ukanda wa mipakani. Tumekuja kufanya jambo la muhimu la kuzindua huduma na kuangalia kwamba huduma inafanya kazi. Na nichukue nafasi hii kwa niaba yenu, kwa niaba ya serikali kuwashukuru kampuni ya mawasiliano ya Tigo kwa kukubali kushirikiana na serikali kuleta mnara kwenye eneo lenu. Kilichofanyika, serikali ya CCM chini ya Rais Samia ilianzisha mfuko wa mawasiliano kwa wote, ikatenga fedha. Rais akasema unapoingia Kalambo, kijiji cha kwanza mawasiliano hakuna, pelekeni mawasiliano. Mnara ule gharama yake zaidi ya milioni 300. Kwa hiyo sio jambo dogo. Sasa mwaka huu tuna mradi wa kuleta minara 17 katika mkoa, na katika 17 minara 7 tunaileta Kalambo. Maanake tumeleta upendeleo wa hali ya juu kwa sababu mlikuwa mko nyuma. Na nimemwonyesha mbunge wenu kwa majina ya vijiji kila mahali na kata zake na maeneo ambayo hiyo minara itajengwa. Nimemuomba mkuu wa mkoa atusaidie kwanza kupata vibali vya ujenzi, kupata ardhi, na nawashukuruni hapa ardhi haikusumbua sana, lakini kule kwenye maeneo mengine tupate na miundombinu sasa itakayowezesha hii minara itakapojengwa tuweze kuiendesha, ikiwemo umeme, barabara na vitu vingine. Kwa hiyo tunaendelea kuleta na
Sisi wananchi wa Katuka umetusogezea mawasiliano. Tulikuwa tunahangaika twende wapi ili tuwasiliane, tulikuwa tunashindwa, lakini kwa sasa hivi mambo yote yataenda vizuri. Asante sana.